Miswada ya sheria ya serikali. Muswada wa sheria ya kuwalinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi wa mwaka 2015, The Whistleblower and Witness Protection Bill 2015. Majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba kutoa hoja ya dharura kwa mujibu wa kanuni ya 48 juu ya jambo ambalo athari zake ni dhahiri, limekwisha tokea na hakuna fursa ya kuendelea kulijadili kama hatutasitisha shughuli za bunge zilizopangwa leo za kusoma kwa mara ya pili na kamati ya bunge zima mswada wa whistleblowers na kusoma kwa mara ya pili na kamati ya bunge zima mswada wa sheria ya petroli ya mwaka 2015 ambao umekwisha pingwa, mswada wa sheria ya usimamizi wa mapato, mafuta na gesi wa mwaka 2015, mswada wa sheria ya uwazi na uwajibikaji ambayo imerudishwa tena kwa mara nyingine kwa hati ya dharura kuendelea kujadiliwa, wakati kuna mambo mengine makubwa zaidi ya dharura yanayohitaji kujadiliwa.
Jamani, hasa unachotaka mimi sijui.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba shughuli zote hizi zisitishwe, badala yake tujadili juu ya udhaifu unaoendelea hivi sasa katika uandikishaji wa wapiga kura nchi nzima na mchakato wa BVR, juu ya udhaifu katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Nyinyi mnazomea kwa sababu mmeshasema mnataka kufunga goli la mkono.
Naomba utulivu. Mnyika.
Rais aliahidi tume huru ya uchaguzi haijaletwa, sheria hazijaletwa.
Mheshimiwa Mnyika, kama huna hoja ukae chini. Sasa kwa nini unajibu mambo mengine?
Nina hoja. Ninachokisema ni kwamba hakuna sababu ya kuendelea na shughuli za leo. Tujadili juu ya jambo la dharura la maandalizi ya uchaguzi. Hatuko tayari kuikubali hii order paper kama tulivyokataa jana. Hatuko tayari miswada hii iendelee kujadiliwa. Hatuwezi tuwe na dharura ya kuletewa miswada mitatu mibovu juu ya wizi wa rasilimali za nchi, wakati huo huo dharura ambayo inaweza kuingiza nchi yetu kwenye uvunjaji wa amani, maandalizi dhaifu ya uchaguzi mkuu. Hatuko tayari kwa vyovyote vile. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba shughuli zote zisitishwe, tujadili juu ya mambo haya na hatimaye kuitaka serikali, kama serikali ya CCM ina kasi ya kuleta miswada ya dharura, basi isitishe shughuli zote, ituletee hapa mswada wa kuwezesha kuwa na tume huru ya uchaguzi, mswada wa kuwezesha kuwa na uchaguzi huru na haki, ili tuelekee kwenye uchaguzi na hatimaye serikali ijayo baada ya uchaguzi ndio ije ishughulikie hii miswada. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba shughuli zisiendelee, tujadili jambo hili la dharura.
Kanuni nakataza, mnasema kwa ajili ya nini? Hakuna cha hoja.
Oh!
Kanuni inakataza kutumia vifungu kuchelewesha kazi. Katibu, endelea.